Ujambo mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Wahamiaji TV, ni kukaribisha kwa mara nyingine kufuata taarifa yetu ya habari ya siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 30 mwezi Julai mwaka 2025. Hii ni Sauti ya Wahamiaji TV inayopatikana makao makuu ya tarafa ya Fizi, tukiwa ni Fizi Center. Kwa namna hivyo ni kukaribishe moja kwa moja kuweza kufuata mtasari wetu, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike ili wengine wao wakipata habari zetu kwa muda mwafaka. Jina langu ni Baomesa Di Francois, karibu sana. Katika habari tutakazokujuza siku ya leo ni kwamba vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira linasema kupokea kwa masikitiko vitisho 17 ambavyo gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi ameshapata kwa muda mchache. Muundo huo unataja kitendo hicho kuwa ishara ya usalama mdogo kusini mwa jimbo la Kivu Kusini. Kinara wa CNPSC na mratibu wa operation za kivita upande wa wazalendo jimboni Kivu Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu wa nia mbaya wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo bondeni mwa mto Ruzizi. Kuna hayo na mengine mengi na kukaribisha kwamba tanasi hadi tamati. Karibu sana. Tuanze habari yetu kamili huko Baraka ambako mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Nabi Lobisafi ameweza kuuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia Jumatano hii ya tarehe 30 ndani ya kata ya Kalinga Nord, manispa ya Kalunja mjini Baraka. Yote yameanzia pale ambapo watu ambao bado mpaka sasa kujulikana wakimiliki silaha wamewasili nyumbani kwake na kumfyatulia risasi. Huyu amefariki papo hapo. Uchunguzi bado unaendelea hadi sasa, wakati ambapo familia imeonekana kuwa na majonzi. Raia wanataja kuwa katika hali ya usalama mdogo kutokana na swala hilo ambalo limekuja kujiongeza, hasa la mauaji. Marehemu ameacha watoto mayatima pamoja na mme wake mjane. Tuelekee huko Sebele. Waziri jimboni ahusikaye na elimu pamoja naye mwanabunge mchaguliwa kwenye ngazi ya kitaifa Mheshimiwa Msenyibo Apele Janvier wametembelea kijijini Sebele kwenye senta ya mitihani ya kitaifa ili kujionea wenyewe namna mitihani hiyo inavyoendelea. Ni siku ya pili ya wiki tunayo ndipo msafara huo mkubwa ulijielekeza huko Sebele ambako Bi Catherine Chujanga Balemba aliye waziri jimboni husika na elimu amesema kuwa lengo lingine la kufika huko ilikuwa ni kufuatilia malalamiko ya wanabunge walioitoa huko mjini Kinshasa ya kuomba wanafunzi wa jimbo la Kivu Kusini kuto kulipa pesa za malipo ya kushiriki kwenye mitihani ya kitaifa kama alivyozungumza na Sauti ya Wahamiaji TV.
Lengo la ujio wangu ndani ya mji wa Sebele nilikuya ili nihakikishe rasmi namna watoto wanafanya mtihani wa serikali ama examen d'etat, na ni jirasure kama hawakuwalipisha hata pesa zozote, na pia ni wasouhaiter ma bonne chance parce que ni jeunesse yetu aussi, ni warassurer na accompagnement ya gouverneur na gouvernement yote. Ujumbe naacha kwa raia wa Sebele na kwa tarafa la Fizi, nasema wote wajiunge nyuma ya liwali wetu wa Sud Kivu Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi Sadiki na makamu wake Jean-Jacques Elakano, wawasindikize, wasindikize governor na wasindikize government yote ya Kongo, sababu wanatumika sababu ya watu, ile wanaita mu lugha ya Kimombo gouvernance de proximité. Ndio maana natakia wa finaliste wote bonne chance ku examen d'etat, na watakia vraiment kila laheri, na nawaambia wazazi wasife moyo, watie mbele maadibisho ya watoto, sababu maendeleo ya nchi yetu ya Kongo iko ndani ya mikono ya hawa vijana ambao leo wako wanafanya mtihani ya serikali. Tupendane, kila kabila, kila rangi hapa ku Kongo yetu, wa baba na wamama, vijana na wazee, sisi wote tuchungane mkono mkononi kwa ajili ya amani, maendeleo na hasa kwa ajili ya kuboresha maadibisho ya watoto wetu, sababu na watoto wa mjini na watoto hapa kijijini wote wako na haki moja ya kupata accès équitable kwa education.
Upande wake mwanabunge mchaguliwa tarafa ya Fizi kwenye ngazi ya kitaifa Msenyibo Apele Janvier amekumbusha mara tena ahadi yake ya kulipia kwa mwaka mmoja kwenye university mwanafunzi atakayepata na alama nyingi kote tarafani Fizi na mji wa Baraka.
Nilipromettre wanafunzi wa Sebele kwamba nitafika Sebele baada ya kutembea Baraka nzima. Leo nilifika Sebele. Cha kwanza niseme sitaweza kufika macentre ya maexamen d'etat zote Baraka na hapa Sebele, c'est une représentativité ya macentre zingine. Donc gisi nilifika Baraka na nafika Sebele, wengine waelewe en quelque sorte kwamba nimefika kote, kwa sababu sitaweza namna gani ya kujigawa. Nilifika na comme objectif, unajua, ni kucontrôler ile effectivité ya gratuité ya passation ya examen d'etat kuhusu ile mafrais de participation. Nilikuwa d'ailleurs na ministre, unatoka kumsikia. Nilifanya kazi miesa vile parlementaire, j'ai commencé d'abord par sonder wanafunzi. Hakuna mwenye aliniambia kama walilipa franc, mais seulement yenye balilipa ni ile frais ya souche ndo yenye balilipa, mais bingine byote hawakulipa, c'est-à-dire ile frais ya participation ku examen d'etat hawakulipa hata senti. Et donc je félicite son excellence monsieur le président de la République et le gouvernement dont Madame Suminwa ndo chef kwa kusikia maombi yetu na kwa ikubali ili watoto wapite mtihani bila kulipa. Na nilichoelewa, watoto wasingelifanya mtihani, hatungelipata hii nombre yote sur toute l'étendue ya République, surtout kukotu Est, Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri, hii nombre élevé ya ba finaliste. Na nilisema kwa sababu gani? Parce que tulikuta kama kuko 88 absence ku centre ya Sebele. Eh bon, on a finalement compris que ziko dû na insécurité. Donc comme balikimbia ile wakati watu walikuwa wanawaza M23 tafika hadi Fizi, wakakimbia. Alors suluhisho ambayo tulitamani itendeke avant 48 heures, c'est-à-dire avant même ma examen yaisha, ni wale watu wakuwe identifié na wawatafute wako wapi, kama wako na mafasi ambapo wataweza fanya examen. Niliongea na hii situation na ministre wa provincial mwenye iko chargé d'éducation na sous province iko pale na wengine, waangalie namna gani après kwa identifier na wapi na wapi wako, kama pale nafasi kuko ngine macentre, waambie wale wa chef wa permettre wale wafanye ma examen d'etat, na kama wako mafasi ambapo ni mbali sana na masomo waitiwe mu 48 heures ili wakuwe sauvé, waangalie namna gani wataweza fanya mtihani. Hiyo ni kazi ambayo mimi kama vile mwanabunge nilikuja kufanya ili nijionee nini ambacho hakiendeki, na vraiment ma examen iko napita mu situation yenye iko calme, donc biko napita bien vraiment. Na souhaiter tout bonne chance kuba finaliste bote. Ningelipendelea kabisa macentre zote za territoire ya Fizi kusukata échec moya.
Huko Uvira, vuguvugu Machozi ya Raia mjini humo linasema kupokea kwa masikitiko makubwa vitisho 17 ambavyo gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi ameishapata kwa muda mchache. Muundo huo unataja kitendo hicho kuwa ishara ya usalama mdogo kusini mwa jimbo hili. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ameonyesha kufanya mkutano na vyombo vya habari ili kutoa mapendekezo kadhaa juu ya vitisho hivyo.
Tunajua kama governor iko déjà na 17 menaces mtoa jour yenye iko nayo. Sie kwanza mu niveau yetu tutaorganiser point de presse yenye tutaambia gouverneur inaweza kuwa mzuri mwi wakati ya fuyo, wakati ya vita yenye kila mtu iko najikingia maisha yake. Tusikie vraiment mtu saa gouverneur Jean-Jacques Purusi mu niveau yake iko vile président de la République mu province ya Sud Kivu aseme kama iko na 17 menaces de mort, kwetu sisi kama mashirika za kiraia inatupatia hofu sana. Na ndo tungeomba kesho tutamuomba kama itawezekana ataje wale watu wenye weko na menace ile 17 menaces yenye iko nayo juu wale watu wafuatiwe na vyombo vya sheria, ama kama anaona hawezi vifanya sababu hii muda ya pia omba aitishe wale watu ambao walimenacer baikale nabo ku table moja, watafute cohésion sociale, maana hii wakati ni wakati yenye kila mtu anapaswa ikaa na mwingine vizuri, haiko wakati wa kutafuta maneno na ile ma équation ma ile ma problème ilikuwa natoa kwa vikwazo, wanaikala fasi chini wote wanaangalia jinsi watavirésoudre juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu mbele, juu hatuwezi ishi marancune muma équation machuki, tunapaswa ishi kwa pamoja kwa umoja juu ya kuendelesha province yetu ya Sud Kivu. Juu utatambua kama après tout yeye kufanya ile déclaration déjà mu province ya Sud Kivu mnaanza nuka ile harufu tena ya tribalisme yenye ilikuwa inapotea. Ba fulani banaanza waza peut-être ni bafulani ndio bali menacer gouverneur, bafulani banawaza peut-être ni bafulani. Kila mtu saa hii anaanza waza peut-être ni mtu fulani ndio alimenacer gouverneur. Mais sisi kama mashirika za kiraia tungemwomba gouverneur afanye d'une manière responsable, kama hataweza kuwaciter hata baciter, abaite baikale chini baongee, watafute njia yenye watafanya juu ya kuendelesha province Ya Sud Kivu, bwana Marisi.
Hata hivyo, mratibu huyo ametaja kutofahamu vitisho hivyo ni vya namna gani, huku akimwomba gavana kuyaweka wazi na hata kutaja wale wanaomtishia maisha ili mambo mengine yaendelee.
Cause noble ya uhakika yetu yenye tuko yenye tulishapata hakuna, mais il paraît selon malezondi tuko tunasikia kama tunaona tu ni wakati ya hivi macouloir humanitaire yenye hii wakati tu ya macouloir humanitaire na wakati hapa mataxe ya pétrolier mwiyo ukitia tu maoka wakati pale ndio kwenye parce que gouvernement alikuwa alishatuambia sisi kama mashirika za kiraia hiyo mamizigo inapaswa ingia, mais pourvu que batu abakukuwa bien sensibilisé, abakujua couloir humanitaire ni nini, population haikuyua, donc kulikuwa maéquation za mingi, donc sensibilisation na moya communication kakosa mbatu kukakuwa me batu wakaanza shotana vidole na ikaleta confusion bamoya na ikaleta bamoya wakakuwa pour, bengine wakakuwa contre mwile échéance pale gouverneur akaanza pata mamenaces na dede taxe ba pétrolier yenye gouverneur alisema hivi gisi province inapasha jiendeleza kabisa hapo Baraka kuko ma projet za province zitaanza sasa vile kutia mapavés na ndio watafanya Uvira. Sasa juu hiyo mapavés iendelee, fo batu ba pétrolier bako banalipa ile taxe ba pétrolier iko inaenda mkono province. Sasa masiku utagundua kama ile taxe ya ba pétrolier ilikuwa ndio inaanza ndio mikono ya wazalendo, ilikuwa inasaidia wazalendo kupata ile ration, kupata ile transport, wazalendo wakajifikia biko wanajeneza. Sasa hapo kwenye gouverneur akakia tosha loi kusema kama bazalendo basiko banapata tena ile franga iko inaenda mcompte ya l'État. Sasa ile ndio kaleta masintofahamu. Sasa sisi kama shirika za kiraia tunashakia peut-être hiyo couloir humanitaire ama ile mataxe ya petroli saa zimoya nayo inaweza kuwa parmi machanzo yenye gouverneur peut-être alipata mamenaces, alipata menace mu inbox yake. Sasa sisi kama shirika za kiraia tuko tunamwomba olia kukala kimya vile batu babakie msitofahamu. Ingelikuwa ni heri sana ataje wale watu ambao uko na menace.
Hivi sasa ni mwendo wa huko Luvungi ambako kinara wa CNPSC tena mratibu wa operation za kivita upande wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu ni ambaye wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo bondeni mwa mto Ruzizi. Katika mazungumzo na Sauti ya Wahamiaji TV kwenye laini ya simu, kamanda huyo ameanza kuanza kuonyesha faida za mchakato huo.
Processus ya identification, kuko batu beko na ikamata mubaya na kuko batu beko na idiaboliser, na kama batu beko na idiaboliser ni kutokuelewa, paske kenye sie tunajua tuko na accuser gouvernement kama haituassiste. Et si gouvernement haituassiste, unapenda gouvernement iba assiste paske effectif yenu muko bangapi? Eske inaweza wezekana kuassiste watu waujue hesabu? Tuseme kweli tu, eh? Unataka assiste hata familia yako huko, unauza chakula, unaweza uza chakula ya familia yako au yue effectif ya watu kulisha. Le gouvernement ilituma watu, ilituma commission ya kuja kuidentifier wazalendo, wajue wazalendo ni ngapi ambao wanapaswa kuwa prise en charge na gouvernement, ngambo ya chakula, ha? Ngambo ya prime kidogo, parce que chef de l'etat mwenyewe alisema kama nécessairement il faut mzalendo akuwe prise en charge au même titre que les soldats de gouvernement ya FARDC. Alors ndio wanatuma wale watu kwa kufanya identification na fiske ça ku front kwenye tuko sisi tuko pour ile identification ipite, parce que tuko naangalia mateso ya watu iko mu front. Watu wanateseka, wanakosa masabuni, kwa wanakosa hata nguo na ule mtu ako mu front. Alors soma kama mtu anasema no, il faut tufanye identification pour que wale watoto wapate quelque chose ianze kuwasaidia. Eske ni mawazo mubaya ni ya mzuri? Na ndio ile tu. Na kwa watu wengine wanadiaboliser, anasema no no no, wanaenda kule sababu wafungule ma front. Front ya wapi itafunguliwa? Eh? Miwa ya Kutumba niko ku front hapa, niko Luvungi, mimi ndio nasema niko Luvungi hapa. Kila siku tuko na contrôler front zote, kuanza kuruzizi kumutoni, tunapanda mpaka Rubarika, tunafunga bale bakupata ile bakupita ku identification. Tuko nafanya a tour de rôle. Bale beba wanapita wanamaliza, wanaenda kurelever wengine pale penye biko pale mbele, pale wanakuya wana ndio vile. Na kila mwenye anapita ku identification wanampatia kaprime kadogo ka $50.
Aidha, kuhusu swala la kufahamu ikiwa mchakato huo utazaa matunda au je, Kamanda Amuri William Yakutumba amejibu.
Kuzaa matunda ya aina gani? Sijui kama kuzaa matunda ya aina gani. Parce que mtu kama anakuya iko na franga, yeye anakuwa na franga kumkono. Kwanza kitu kwanza hivi. Anakuenrôler, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupita kwa enrôlement. Anakuenrôler na dolari. Hata anakuambia après enrôlement tunamaliza kuidentifier batu yote, ndio tutajua namna gani ya kuja kuwalianza kuwaletea maprix, kuwapatia franga chakula et tout consort. Unapenda kufanya nini? Unataka katara sababu gani? Bo, unakataa sababu na wewe uko na story nyingine fasi gani? No, problem iko hivi. Problem iko hivi. Unaona wakosaji. Na tuko tunapata matelefoni, watu wengi wanapata matelefoni kutoka parti par. Hautajua mtu akupigia telefoni ni watandase gani yenye natuma yeye akupigia ile telefoni. Mtu anaweza kupigia telefoni na angalia balikuwa na kuma no bale watu wa gouverneur le foka Michael Yakutumba. Kwa franga ya M23 ndio ile yenyewe beko na patia watu kule kufa de front. Ministre national wa budget kutoka Kinshasa anasema no, ile franga ilitoka mkese ya leta Kinshasa. Vous voyez, haona kama mtu anakuwa kujibuliza kitu sababu anapata tu kude telefone ya kutoka kwa mtu mwingine mwenye iko ennemi, anapenda baingizie giza entre mwe mugombane de sorte que yeye aprofite kuingia pale. Oui, ndio ile. Selon moi, ndio kitu niko naona. Tunaweza kwambia wenzetu wazalendo kama vraiment itakuwa impossible gouvernement kutuassister au moment où hayajua hayamaîtriser effectif yenye tuko nayo. Mission yabo ni kujua effectif tuko ndio tutajua sasa sema no gouvernement haina bonne foi ya kutusaidia kutukamata en charge, kisha kamata effectif mais abapende kutuservir sasa. Ile sasa ndio tunakuwa tupata réseau pale, lakini kuna sema sema tu ya peleka mtu mwingine anapenda atume liste. Sasa ile liste zetu tunatumaka unakwenda kuona mzalendo moya anapatikana ku liste 2 3 4 5. Ha? Huyu anadéclarer asema no, mimi komanda fulani huyo ni wangu. Mwingine anasema huyu ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu. Hii maliste inaenda kule. Sasa ni kuchanganya gouvernement. Alors hii yenye iko napita hapa contrôle biométrique avec empreinte digitale. Wewe hautadanganya. Wakati uishapita kumfuati moya hautapita kuingia contrôle ya pili na boka na kugundua.
Na katika habari za kitaifa, bunge la kitaifa linaunga mkono juhudi za kidiplomasia zinazofanywa kwa ajili ya kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia kutilia mkazo juu ya bajeti yenye usawa. Isaac Mulucha Ashibe.
Ndiyo, ikiongozwa na spika wake Vital Kamerhe, ofisi ya bunge la kitaifa iliweza kuzungumza na ujumbe wa serikali ulioongozwa na waziri wa nchi, waziri wa bajeti Aime Boji Sangara, aliyewakilisha waziri mkuu Judith Suminwa aliyezuilika. Pia alikuwepo waziri wa fedha Doudou Fwamba na makamu wake Onesme Nsele. Mkutano ulioitishwa na spika wa bunge ulilenga kuchukua maoni kati ya taasisi hizo mbili kama utangulizi wa kikao cha bajeti cha Septemba. Wakati wa kikao hiki, bunge la kitaifa ambayo ni mamlaka ya bajeti italazimika kuchunguza mswada wa utoaji wa akaunti za bajeti za mwaka 2024 kabla ya kukagua na kupitisha zoezi la mswada wa fedha 2026. Kulingana na kitengo cha mawasiliano cha bunge la kitaifa, Vital Kamerhe, spika wa bunge la kitaifa, alisisitiza Alhamisi Julai 24, 2025 juu ya bajeti kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi ikiwemo swali la usalama. Kurudi kwa amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kipaumbele cha vipaumbele. Alipendekeza kwamba serikali iendelee na juhudi kwa namna hii, lakini bila kuathiri uboreshaji wa jamii ya Kongo, malipo ya maafisa wa serikali, uwekezaji na utendaji sahihi wa taasisi za jamhuri. Kulingana na chanzo kilichotajwa, spika wa bunge la kitaifa alisisitiza uungaji mkono wa ofisi yake katika juhudi za kidiplomasia zinazofanywa naye rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi na serikali ya jamhuri inayoongozwa na waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka kwa kurudi kwa amani ya kudumu katika sehemu ya mashariki mwa nchi. Tumeona mtazamo wa kuunga mkono serikali, kumuunga mkono rais wa jamhuri ambaye anapigania kurudi kwa amani katika eneo letu la kitaifa. Unajua leo namna wanavyoishi raia wetu wanaopatikana katika mashariki mwa nchi kutokana na kukamatwa kwa eneo la nchi yetu sio swala la kuendelea kujadili wakati mateso yanaendelea tu. Alisema hayo mwisho wa mkutano Guy Mafuta Kabongo, mbunge wa kitaifa na mwenyekiti wa tume ya Ecofin ya bunge la kitaifa. Aliendelea kusema kwamba serikali na bunge la kitaifa wana maoni kwamba inahitajika kabisa kuunga mkono michakato hii ambayo ina lengo kuu la kuleta amani, kuleta mamlaka ya serikali katika eneo lote lililochukuliwa. Na kwa mtazamo huu, bunge la kitaifa na serikali zinaangalia mwelekeo huo huo. Sisi ndani ya bunge la kitaifa, spika amekuwa wazi kila wakati, hakuna swali la kuathiri mchakato unaoendelea. Lazima tuunge mkono na mtazamo wetu kwa maneno yetu. Mkutano huu wa kufunga wa kikao cha kawaida cha Machi 2025 ni sehemu ya ushirikiano kati ya taasisi hizo mbili za nchi.
Ni kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Wahamiaji TV, ndipo natamatisha taarifa hii ya habari ya siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 30 Julai 2025. Ni kushukuru sana wewe ambao umeanza mwanzo hadi tamati kuweza kutufuata, lakini pia ni kualike kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wengine, ili wao wakipata habari zetu pia kwa muda mwafaka kama ulivyofanya wewe. Sina la ziada. Jina langu ni Baume Sadi Francois. Tukutane kwa wakati mwingine. Chao.